Asante kwa kuwa Mungu umetukusanya tena asubuhi ya leo. Watoto wako tuko mahali hapa, tunaliadhimisha jina lako, jina kuu lipitalo majina yote. Naomba endelea kuwa pamoja nasi, ukitulinda na kutupigania, ukiponya fikra zetu, ukiponya mawazo, ukiponya Mungu jinsi tulivyo. Naomba Mungu kawe pamoja na sisi. Bariki neno lako la uzima. Bariki mtumishi wako anapokwenda kusimama katikati yetu. Naomba nawe ukawe katikati yetu, kwani peke yako ni Mungu uliye na kitu cha kutueleza asubuhi ya leo. Baba nakubariki, Baba nakuinua katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Naomba na kushukuru, tuseme amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Karibu mama. Shange, usikae basi mtumishi wa Mungu. Simama usichoke. Karibu, karibu, karibu.
Haleluya. Naomba tukae na kusalimia tena asubuhi ya leo katika jina lake Yesu Kristo. Umeamshwaje na Bwana? Be? Mzima kabisa. Hebu simama ujinyoshe kidogo. Aha. Aha. Amen. Hili ni jeshi la Bwana Yesu. Lazima likae kijeshi. Nami namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ameniamsha mzima. Namshukuru Mungu sana. Amen. Tunakwenda kujifunza somo. Tunakwenda kujifunza somo la uongozi. Uongozi nini? Nini? Uongozi. Na kabla hatujaingia kwenye somo, nataka nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu amekuwa mwalimu, amekuwa kiongozi katika maisha yangu. Amenipitisha katika nyanja mbalimbali za uongozi. Kwa hiyo ninapokuambia, nakwambia kitu ambacho ni cha uhakika. Kwenye kanisa la EAGT, mimi ni mama mchungaji, lakini kwenye kanisa la EAGT nilianza kwenye uongozi wa wilaya. Wakati huo kulikuwa na uongozi wa wilaya, nikawa mwenyekiti kwa muda mrefu tu wa kutosha. Baadaye nampa Mungu sifa, nikawa kiongozi wa kanda, nikawa makamu mkurugenzi wa jimbo, nikawa kiongozi kwenye jimbo hilo ambapo Mungu ametuita kumtumikia mkoa wa Mara. Mungu akaendelea kunifundisha. Kukuambia haya sina maana najisifu mbele yako, lakini nampa Mungu sifa na utukufu. Namshukuru Mungu, maana wakati mwingine Mungu anaweza kumpitisha mtu mahali, anamwambia Petro, nimekuombea wewe ili utakapoongoka uwaimarishe ndugu zako. Wakati mwingine kunakutana na changamoto kwenye uongozi. Mtu anaweza akafikiri kwamba sasa basi kwa sababu anakutana na changamoto hizo ndio imetosha. Hapana. Simama kama kiongozi, ulitimize kusudi la Mungu. Kwa nikawa kiongozi, Mungu akanitoa jimbo akanipeleka kwenye kanda, nikawa makamu mkurugenzi wa kanda. Wakati kanda zinaanza mara ya kwanza, mtakumbuka kipindi hicho tulikuwa na jimbo, tulikuwa na chama cha mahali pamoja, tulikuwa na jimbo, halafu tulikuwa na taifa. Jamani, si mnakumbuka vizuri? Tulikuwa na chama cha mahali pamoja, tulikuwa na jimbo, tulikuwa na taifa. Hatukuwa na kanda, zikaja zikaingia kanda hapo. Mungu na penyewe akaendelea kunifundisha. Nimeingia kwenye uongozi wa Taifa nikiwa mtunza hazina, kama mtakumbuka. Mungu akaniweka kwenye utunza hazina. Namshukuru Mungu, sikuwa na pesa, sikuwa na tamaa ya pesa, wala sikula pesa ya aibu, wala sikutuhumiwa kwa lolote kwamba nimekula pesa au kuna shoti ya hela ya chama. Hapana. Kwa nini nakushuhudia? Ifanye kazi ya Mungu kwa uaminifu. Kama ni baraka, Mungu anazileta mwenyewe. Yawezekana kawepo mtunza hazina, hebu usipate majaribu. Kuna watu wanakuwa wanapata majaribu kwa sababu yuko kwenye kitengo cha pesa, anaanza kujikopa, mara nitarudisha. Hayo ni makosa. Kama una hela ya Mungu, lala na njaa, lakini usiguse hiyo hela ya Mungu. Kwa nikawa mtunza hazina, na ukumbuke katika sehemu hizo zote naongoza makanisa mengi tu ya kutosha. Jimbo lile lilikuwa na mikoa lilikuwa na wilaya za kutosha. Nimeenda kanda ikiwa na mikoa ya kutosha. Baadaye nikawa mtunza hazina wakati wote tukiwa kwenye kanisa la EAGT huko tulikotokea. Hapa si kila mtu kuna kanisa lililotokea. Baadaye Mungu akaniweka kwenye umakamu, makamu mkurugenzi mkuu. Kipindi hicho tukiwa tukiongoza makanisa yasiyopungua 4,000 na kitu, sio makanisa machache, yalikuwa na hayo ni makadirio ya chini. Nikawa makamu, baadaye nikakaimu baada ya yule aliyekuwa mkurugenzi kuitwa na Bwana, na baadaye Mungu akaniweka kwenye ukurugenzi. Nakumbuka nikawa mkurugenzi mkuu. Huko kote Mungu amenifundisha mengi. Katika uongozi kuna kulia machozi, katika uongozi kuna kupambana. Sio wote watakao kupenda, lakini sio wote watakao kuchukia. Kwa hiyo ukae ukielewa, kiongozi ukae katika mzani. Wapo watakao kusapoti na wengine hawatakusapoti. Na hii ni nini? Hata kwa Yesu alikuwepo. Yesu akiwa na wanafunzi wake, lakini Yuda alikuwa kinyume chake. Pamoja na kwamba alikuwa naye kwenye ofisi. Mtakumbuka Yesu alikuwa na watu ambao alikuwa nao kwenye ofisi, mmoja wapo ni Yuda. Yuda alikuwa mtunza hazina, alikuwa mtunza fedha. Sasa hebu fikiria, pamoja na utunza hazina, lakini hakuna mtu aliyeitesa huduma ya Yesu kama Yuda. Kama tunasoma Biblia vizuri, Yesu anakwenda, anatakiwa akalipe kodi. Yuda hatoi pesa, mpaka anamtuma Petro, nenda ziwani, nenda baharini ukashushe ndoano, yule samaki atakayezuka wa kwanza, panua mdomo utoe shekeli. Unataka kuniambia Yesu hakuwa na fedha kwenye mfuko mpaka aende kutoa kwenye mdomo wa samaki baharini? Pesa ilikuwepo, kwa sababu Yuda alikuwa mwivi, alikuwa mnyang'anyi. Ukitaka kujua, siku moja Yesu amekwenda kwenye mji fulani, akaja mwanamke aliyekuwa na chupa ya marihamu, akaanza kummiminia Yesu kwenye miguu na kumfuta kwa nywele zake. Yuda alisema nini? Akasema, wa nini upotevu huu? Marihamu hii ingeliuzwa wakapewa maskini. Lakini hakuwa na shida ya kuwapa maskini, alikuwa na wivu. Kwa niombe hata Mungu anapotoka kwenye uongozi, usiwe na wivu. Kataa roho ya wivu, ridhika na nafasi Mungu aliyokuweka. Ikimpendeza akuinue, atakuinua mwenyewe. Akikupendeza akuache hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Yasiwepo magombano katika ofisi. Unakuta makamu anafanya akijua kwamba ngoja nimpindue, uchaguzi unaokuja ni muovertake. Huyo naye anasema hivi. Hapana, kazi ya Mungu hatuifanyi kwa design hiyo.
Amina.
Unajua nina somo la uongozi, nataka tu nilisummarize kwa kifupi kwa sababu ya muda wetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ridhika na nafasi ambayo Mungu amekuweka. Hebu muulize mwenzako, wewe ni nani? Yaani ana nafasi. Akwambie sasa yeye ni nani? Tunao wengine ni wakurugenzi. Umepewa upako wa kikurugenzi kulingana na nafasi yako. Kama wewe ni makamu, Mungu amekuweka, amekupa upako wa kimakamu. Sina muda sana wa kuendana na sana sana tuchimbe ndani, lakini wewe umewekwa hapo, unanielewa? Tumika. Mwingine ni katibu, amepewa upako wa makaratasi wa kuandika, tumika. Mwingine mtunza hazina, yuko kwenye pesa, tunza kwa uaminifu. Tutaangalia kule kwenye majukumu, pamoja na kwamba kuna mengine tuliyapitia kidogo. Uongozi, utangulizi. Uongozi ni swala la utaratibu aliyoweka Mungu mwenyewe ili kusiwa na migongano kiutendaji. Uongozi ni swala la utaratibu aliyoweka Mungu mwenyewe ili kusiwe na migongano kiutendaji. Ndiyo maana hatulingani, kila mtu anawekwa kwenye nafasi yake. Mwingine ni mama mchungaji, tumika katika nafasi yako kwa uaminifu. Moja ya Kirumi, uongozi ni mpango wa Mungu akiwa yeye ndiye kiongozi mkuu. Uongozi ni mpango wa Mungu akiwa yeye ndiye kiongozi mkuu. Ndio maana Mungu ana utaratibu. Kinachotakiwa tuzitambue protocol au na kuelewa mipaka. Tutambue taratibu za kiuongozi na kutambua nini? Mipaka. Amen. Amen. Tutambue msemaji wa kila eneo na mwajibikaji ni nani. Tutambue wakati mwingine migongano na mingiliano inaingia kwa sababu ya mtu kutokutambua mipaka ya uongozi, kutokutambua nani msemaji, nani aongee. Ndio maana leo watu wanakuwa wanaongea ongea. Nafikiri ukiingia kwenye YouTube account Monicah Mbaraka utakuta kuna ujumbe nimerusha unaitwa kushinda vita ya maneno kwa neno. Watu wanakuwa na maneno mengi sana mpaka wanakosea. Hata mahali ambapo hapaswi kuongea anaongea. Hata mahali ambapo kitaratibu za kiuongozi hapaswi kuzungumza anaongea. Unakuta ni mshirika kanisani, msemaji wa kanisa ni mchungaji, lakini yeye anaongea pengine kwa sababu ya kutokujua. Kwa tutambue msemaji wa kila eneo ni nani. Lakini pia tujue ni kwa neema tu ya Mungu tunawekwa kwenye uongozi. Usijivune, kwa sababu wewe huna majibu yote kwa watu. Mwenye majibu ni Mungu, mwenye watu ni Mungu, mwenye kazi ni Mungu. Yaani tumedhaminiwa tu, tumewekwa tu. Kwa hiyo usijivune, kwa sababu Mungu anaweza akamweka mtu yeyote akawa kiongozi. Ndio maana kwenye uongozi wa kiroho usijivune. Utakumbuka siku moja Yesu anawaambia wanafunzi, anawaambia hivi, nyie msiponiimba au asipoimba hawa, Mungu atainua hata mawe. Kwa Mungu anaweza akamuinua mtu yeyote. Kwa tunatakiwa kuifanya hii kazi kwa hofu, kwa sababu ni ya Mungu. Yohana 15:16, naomba mtu mmoja asome.
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Bali ni mimi niliyewachagua. Kinachonisikitisha leo katika makanisa mpaka ya kiroho watu wanafanya kampeni. Wanafanya kampeni kitu ambacho hakitakiwi kwenye uongozi wa kiroho. Kwani tunasomaje Biblia? Hata kwenye kanisa la kwanza wakati wa Matendo ya Mitume wanaingia kwenye maombi, wanamwomba Mungu, Roho Mtakatifu anasema nitengeeni fulani na fulani kwa kazi niliyowaitia. Kwa sababu kila mtu ameitwa kwa kusudi la Mungu na katika nafasi ambayo Mungu anataka atumike. Kwa naomba kampeni zisiwepo. Hamna amina. Kiongozi, jenga mahusiano mazuri na unaowaongoza, bila hivyo yanatokea maasi. Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia uwakabidhi watu waaminifu. Kwa jitahidi kutengeneza mahusiano, jitahidi kujenga mahusiano mazuri. Usiligawe kundi, kwa sababu watu unaowaongoza sio mali yako, ni mali ya Bwana. Uwakabidhi watu waaminifu. Andika tu, hatutasoma. Timotheo wa pili 2 mstari wa 2. Jenga mahusiano na lile kundi, ziba mianya, sikiliza ushauri pia. Ijapokuwa kiongozi, haina maana kwamba kila ushauri utakuwa ni mzuri. Pima ushauri, angalia, muombe Mungu, sikiliza Roho Mtakatifu anakuongozaje. Mwingine akishakaa kwenye ushauri, hata kama angeshauriwa hataki, anakuwa kama yule mtoto wa Sulemani. Mtakumbuka habari zake. Yule mtoto wa Sulemani baada ya babake kuondoka, akaanza kutafuta shauri, akaenda kutafuta ushauri kwa vijana, na mwingine ushauri mwingine ukatoka kwa wazee. Alipoenda kwa wazee, wakamshauri wazee, wakamuomba kwamba tupunguzie kongwa, baba yako alilifanya zito. Akatoka akaenda kwa vijana wenzake, akauliza, ni wajibu nini hawa wazee hawa waliopitwa na wakati, niende nikawajibu nini? Wale vijana wakamwambia, nenda waambie wale wazee hivi, kidole chako cha mwisho ni kinene kuliko kiuno cha baba yako. Majibu ya dharau. Kweli kidole kinaweza kuwa kinene kuliko kiuno cha mtu? Sijui naye alikuwa amepigwa upofu wa wapi. Halafu nenda waambie kama baba yako aliwapiga kwa bakora, wewe utawapiga kwa nge. Akaliacha shauri la wazee, akaondoka na la vijana. Kaambia, sikia nyie wazee nyie, kiuno, kidole changu cha mwisho ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu. Ndivyo inavyokuwa leo, unakuta mtu ameokoka anadharau mpaka wazazi wake wa kiroho. Viongozi, naomba Mungu atupe roho ya unyenyekevu. Hata ungekuwa wewe ni kiongozi wa kanda, wa jimbo, sijui wa taifa, uko chini ya mchungaji, nyenyekea. Yule ni mpakwa mafuta wa Bwana. Nyenyekea chini ya wazazi wako wa kiroho. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Akaliacha shauri, akawajibu, tayari ndio ikawa mwanzo wa makabila 10 kuasi ya Israeli. Akabaki na makabila mawili, ilikuwa atawale eneo kubwa. Ndivyo watu wengi leo wanavyojipotezea nafasi na makusudi ya Mungu katika maisha yao. Kiongozi, uwe mwaminifu na mwadilifu, na uwe mtu wa kufundishika. Kubali kufundishika, kwa sababu kazi ya uongozi ni njema, lakini pia ina hatari. Kuna kubarikiwa ukifanya vizuri, lakini ukikosea kuna kuwajibishwa. Ukifanya vizuri ina baraka zake, Lakini ukifanya vibaya kuna kuwajibishwa. Kwa nini? Kwa sababu mwenye watu ni Mungu. Leo unakuta mtu anakwambia kanisa langu. Una kanisa wewe? Watu wangu, una watu wewe? Watu ni wa Bwana. Sisi tumewekwa shambani kufanya kazi. Usiliharibu kundi, usilivuruge kundi. Kwa sababu pengine ya mtu kutaka pesa, pengine kwa sababu ya ule ufahari. Bwana akaniambia, kuna mambo Bwana aliniambia, mnikumbushe tukiwa kwenye ajenda nitazungumza. Kuna watu leo wanataka ule ufahari, umaarufu, kuitwa jina kubwa, wanapoteza hata hofu ya Mungu kwamba Mungu amemweka kwenye hiyo nafasi, ana makusudi aelekeze zile roho kwa Bwana. Asikike tu jina kubwa fulani. Haya, hiyo ni kazi nyingine. Kwa tunapaswa kuifanya kazi hii ya Mungu kwa kumwogopa mwenye kazi. Isaya 8:13 tusome. Isaya 8:13.
Ndiye mtakaye mtakasa, na awe yeye hofu yenu, na awe yeye utisho wenu.
Bwana akiwa kumtakasa Mungu kwenye kundi, yeye ndiye awe hofu yenu, yeye ndiye awe utisho wenu. Kwa nini tumhofu? Kwa sababu kuna kutoa hesabu. Hebu fikiria mpendwa, hii kazi tunafanya kazi ya uongozi wa kiroho. Yesu amegharimika, amekufa msalabani kuwapata watu. Halafu wewe na mimi ndio tunakabidhiwa tuwaongoze wale watu ambao kuna mtu alitoa uhai. Yesu alitoa uhai, halafu tunakabidhiwa. Niambie, ukiwapoteza hukumu yake itakuwaje? Ndio maana nikasema kwenye uongozi ukifanya vizuri kuna kubarikiwa, lakini mtu akifanya vibaya kuna kuwajibishwa. Mtu anawajibishwa, unaona, kwa sababu ya kufanya vibaya. Kwa hiyo tunapaswa kuifanya kazi kwa kumwogopa Mungu. Lielekeze kundi unaloliongoza kwa Bwana, halafu ujiuze kutafuta uso wa Mungu. Lielekeze kundi kwa Bwana. Hii inatoa wito kwa viongozi wote kila sehemu. Watu unaowaongoza sio wa kwako, ni wa Mungu. Waelekeze kwa Mungu wao. Waelekeze wamjue Mungu. Usiwaelekeze kukujua wewe. Kuna watu wanafanya kampeni mpaka wanajijenga kwenye mioyo ya watu, na kwa sababu Bwana na penyewe akaniambia, unakuta leo watu wanashindwa kupambanua kati ya kiongozi na huduma. Maana wakati mwingine wanatumia watu wa kampeni, wakati wa chaguzi unapokaribia anaanza kugawa, atagawa hela, atagawa vitenge, atagawa hiki. Sasa mtu anaona kwamba kwa sababu huyu amenipa kitenge au huyu kwa sababu amenipa kitu fulani ndio anafaa kuwa kiongozi. Kumbe ile ni huduma yake, lakini sifa za kuwa kiongozi hana. Najua amina hapo hazipo. Najua amina hazipo. Hata zikikosekana zije tu kwa jina la Yesu. Ninasema hivi, natoa wito tulielekeze kundi kwa Bwana. Usifanye kampeni, usitoe rushwa, acha Mungu asimame mwenyewe. Na kama Mungu amekugusa kumsaidia mtu, msaidie kwa ajili ya utukufu wa Bwana, sio kwa lengo na nia ya kufanya kampeni na kujijenga. Hapana. Kanisa la Kristo lisimame kwenye msingi wa Kristo. Unajua matokeo yake ndio tunapata viongozi ambao kama mtoto wa Sulemani wa kiuno cha baba yake, kwa kidole chake cha mwisho kinene kuliko kiuno cha baba yake. Wanaanza kuliburuza kundi, hawana huruma na kundi, hawana uchungu na kundi, hawana mpango na roho za watu. Matokeo yake kazi inaharibika. Nasema hii kazi ni ya Kristo, tuifanye kwa hofu, tuifanye kwa kutetemeka, tuifanye kwa kumwogopa Mungu, tuifanye tukijua tumedhaminiwa kuifanya kwa ajili ya utukufu wake. Nielekeza kundi unaloliongoza kwa Bwana. Andika tu Kutoka 32.
Mstari wa kwanza mpaka wa 6. Pale utakuta kulikuwa na viongozi. Kiongozi alikuwepo Musa. Musa alikuwa amejiuza kutafuta uso wa Bwana, lakini kulikuwa na kiongozi mwingine anaitwa Haruni. Wakati Musa yuko mlimani anaomba, huku Haruni anawatengenezea watu ndama. Ndani ya kundi moja, wengine wanamuinua Kristo, wengine wanainua ndama. Unajua kilichotokea? Usisimamishe ndama. Hakikisheni kwenye ofisi mna nia mamoja, mnapatana. Uongozi ukiwa na matengano, kuna hatari kubwa ya kundi kugawanyika. Mungu anamwambia Musa kule, wewe watu wako wamejichafua, shuka. Musa anakuta watu, Musa Haruni kwa sababu hakuwa amejiuza kutafuta uso wa Bwana, badala ya kumsimamisha Mungu amuinue Mungu, yeye amesimamisha lindama. Watu wanashangilia, hii ndio miungu iliyotutoa katika nchi ya Misri. Mungu alikasirika, eti kale kandama. Wanasahau wamepigwa upofu kwamba wametoa pete, wametoa heleni masikioni, kametengenezwa kwa patasi, ndio wanakaabudu, eti ndio Mungu aliyewatoa katika nchi ya Misri. Hakikisha Mungu anainuliwa. Haleluya. Hakikisha unaliongoza kundi kuelekeza kwa Bwana na unamtafuta Mungu ili kupata maelekezo. Haruni alipoteza kundi kulitoa kwa Bwana na kulipeleka kuabudu ndama. Waunganishe watu nao waongoza ili Mungu atembee na kundi na kuepusha mafarakano. Waunganishe watu unaowaongoza ili Mungu atembee katikati ya lile kundi. Bwana amesema yeye katikati yetu atatembea. Ndio maana anaitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Ili Mungu atembee na kuepusha mafarakano. Hebu niguse kipengele hiki, mdomo wa kiongozi au kinywa cha kiongozi. Unajua Mungu anapokuwa amemwita mtu anaweka mamlaka ndani ya kiongozi, kwa sababu mamlaka au nguvu ya kiongozi ipo katika kutamka. Ukitaka kulijua hili, wakati Eliya wanamtafuta, wametuma zile 50, yale makundi ya 50 50, amekaa anatamka, anasema kama mimi ni mtumishi wa Bwana, moto na ushuke. Moto unashuka unawaangamiza. Kinywa cha kiongozi au mdomo wa kiongozi unawatamkia nini watu unaowaongoza? Unawabariki kwa Bwana au unawalani au unawamaliza? Unawatamkia nini? Kwa sababu neno la kiongozi lina nguvu. Unapotamka kitu kinakuwa na nguvu. Kiongozi siku zote anatakiwa kuwa na maneno yaliyojaa neema, yaliyokolea neno la Mungu. Anatakiwa kiongozi kuwa na kinywa chenye maneno yaliyojaa neema, ili usiwalani wale watu. Wakati Elisha anatoka kupokea upako, amechukua vazi kutoka kwa Eliya, anapiga maji, anavuka ng'ambo ya pili. Wakatokea vijana wakaanza kumdhihaki. Paa mwenye upaa, paa paa mwenye sijui upaa unapaisha watu. Biblia inasema aliwalaani. Baada ya kuwalaani akatokea dubu akawararua vijana 42. Ilikuwa ni mjini, lakini kwa sababu ya lile neno alilolitamka liliwatoa wale dubu kule msituni, dubu wa kike kule wakakimbia. Wakolosai 4:6, maneno ya kiongozi, kinywa cha kiongozi kikolee maneno yaliyojaa neema, ili ikiwa ni kuonya, kufundisha, kukemea, iwe ni ndani ya neno la Mungu. Kumbuka, uongozi wetu wa kiroho, katiba yetu kuu ni neno la Mungu. Katiba yetu, kama unaonya, onya kwenye neno la Mungu. Kama unakemea, iwe ndani ya neno la Mungu. Kama unafundisha, iwe ndani ya neno la Mungu. Maana hii ndio dira yetu, hii ndio katiba yetu. Usitoke nje ya neno. Na Ndio maana ukaitwa uongozi wa kiroho. Onya, fundisha katika neno la Mungu. Andika Timotheo wa pili 2:14 mpaka 17. Timotheo wa pili 2:14 17. Tutafaulu tukiwa na neno la Mungu ndani yetu. Ndio maana kiongozi unatakiwa ujae neno. Soma neno la Mungu uelewe. Omba. Biblia inatuambia Wakolosai 3:16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Neno la Kristo likae kwa wingi. Epuka kusema sema ili usiliharibu kundi ulilopewa dhamana kusimama mbele yao. Epuka kuwa na maneno mengi. Unasema sema tu, saa nyingine unaanza kuwasengenya unaowaongoza, saa nyingine unaanza kuwagonganisha, unaanza kufanya nini? Unaanza kufanya hapana. Epuka kuwa na maneno mengi na kusema sema. Jihadhari usiwape habari mbaya, maana tunawaongoza watu kwa neno la Mungu, sio kwa maneno yetu. Epuka kuwapa habari mbaya. Leo habari mbaya zinakujaje? Unaweza kukuta watu wako kwenye ofisi moja, anatoka huyu kiongozi anaenda kumsema kiongozi mwenzake kwenye kundi wanaloliongoza. Unaliharibu kundi, unatoa mioyo ya watu kwa yule kiongozi, hawatamwamini. Mnanielewa ninachokizungumza? Dakika zangu haziniruhusu sana, ndio maana kwenda haraka. Usiwape habari mbaya. Ukisoma ile Hesabu sura ya 13 utaona watu wanaletewa habari mbaya. Wameenda kuipeleleza nchi, wanarudi habari mbaya. Wanakuja watu wanataharuki, wanafadhaika, yani ikawa ni fujo. Ukisoma mpaka sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10 utakuta habari hizo. Ogopa kuwasema viongozi walio juu yako. Jamani, hebu nilikuhusia hili nalo. Kuwasema viongozi. Ogopa kuwasema viongozi walio juu yako. Ukisoma Hesabu 12 mstari wa kwanza mpaka wa 10 tunamkuta kule mtu mmoja anaitwa Miriam, dada yake na Musa. Alipata ukoma kisa kumsema Musa. Musa alikuwa ameoa mwanamke Mkushi. Kwa sehemu fulani Miriam alikuwa na halali, lakini kwa sababu alikuwa ni mpakwa mafuta hakuwa na halali ya kumsema. Akalianzisha. Hivi kweli Mungu anasema na yeye huyu? Kwanza ameoa Mkushi, hajaoa Mwebrania. Maneno mengi, akapigwa ukoma. Na mimi nasema afadhali ya ukoma wa miaka ile, kwa sababu ulikuwa ni ukoma unaoonekana, lakini ukoma wa leo ni wa kiroho. Wanawake tuepuke, epuka nakwambia. Kusema sema viongozi, kusema sema mchungaji, kusema sema mama mchungaji, kusema sema nini, epuka. Amina, sitafuata ukielewa somo. Miriam aliongoza sifa. Alikuwa na huduma nzuri. Hesabu 12:1 mpaka 10. Aliongoza sifa, lakini kinywa kilimkosesha. Badala ya kupata thawabu akaambulia ukoma. Ukisoma 15 Kutoka mstari wa 20 mpaka wa 21. Fanya kazi kulingana au kuzingatia nafasi yako Mungu aliyokupa. Fanya kazi ukizingatia nafasi yako ambayo Mungu amekupa, kuepusha miingiliano. Uwe mtu wa kusikiliza kutoka kwa Mungu na kuleta majibu. Unasikiliza kwa Mungu, unaleta majibu. Halafu uwe na moyo wa huruma na kujitoa kuwaombea watu. Wabebe watu, waombee. Wakati mwingine wanakuwa hawajui. Tunachukua mfano mzuri kwa Yesu. Yesu amekuja kutukomboa kwa wanadamu, lakini anateswa, anapigiliwa msalabani, anapigwa, anasema Baba uwasamehe. Hawajui. Lakini leo inakuwa ni visasi. Mama fulani amenifanya hivi, mama fulani amefanya. Wakati mwingine inakuwa ni pepo ametumiwa na adui. Muombee.
Ndio maana Yesu kiongozi mzuri mwenye mtu anamwambia Baba, kati ya wote ulionipa sikumpoteza hata mmoja, isipokuwa huyu mwana wa upotevu ambaye ni Yuda, ili andiko litimie. Lakini wote kina Petro pamoja na kumkana na wakemea, rudi nyuma shetani. Na sio kwamba alikuwa anamkemea Petro, alikuwa anakemea lile pepo ndani. Petro sio anakuwa anakuja kuwa mtumishi mzuri mpaka anakuja kusulubiwa kichwa chini miguu juu. Lakini Petro huyo huyo si aliyemkataa, aliyemkana Yesu mara tatu. Wanamwambia na wewe ulikuwa pamoja naye, simjui. Hasha! Tena naapa na kuapa, mimi nilikuwa naye saa ngapi? Kwani nilikuwepo? Anakwenda kuota moto, amepenya penya mpaka kwa kuhani mkuu. Hata usemi wako na kutambulisha na wewe, msinijue mimi simo, mimi simo. Lakini Yesu alikuwa amewaombea, Baba uwasamehe, hawajui walitendalo. Jaa moyo wa huruma, jaa moyo wa kuwapenda, jaa moyo wa kuwaombea, jaa moyo wa kujitoa kwa ajili yao, jaa moyo wa kuwaelekeza, jaa moyo wa upendo wa Kristo. Yaani ujae upendo wa kimungu ili Mungu atusaidie, ikiwezekana kundi ulilopewa nililopewa tuwafikishe kwa Bwana salama. Usiliraruerarue kundi. Leo idara vyama vinakuwa haviendelei kwa sababu ya watu kuraruana maneno maneno, maneno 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 maneno, mashindano yasiyo na maana. Achana nayo. Usifanye kazi kwa kutafuta nafasi. Nimekwambia nimekuwa kiongozi kwenye kanisa la AGT. Mungu amenipitisha katika nafasi mbalimbali nimekutajia. Mungu amenifundisha mengi, nimeona mengi, na Mungu amenipitisha huko kote akiwa na makusudi, na hatimaye leo Mungu ameniweka hapa nilipo kwa utukufu wake. Usifanye kazi kwa lengo kwamba nitahakikisha huyu aliye juu yangu nitampindua, nitambinua, kichwa chini miguu juu. Hii ni kazi ya kiroho, ni kazi sio ya kutafuta kwa kampeni, sio ya kutafuta maana hakuna ulaji ndani yake, sio ya kutafuta kwa akili zako. Yaani hii ni ya kupewa na Kristo mwenyewe. Ndio maana anasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Halafu tumewekwa kuzaa matunda. Zingatia wajibu yako, nimeshazungumza. Waombee watu, wapende watu, wahurumie watu. Uwe na moyo wa kimungu, uwe na moyo kama wa Kristo. Aliwapenda, Biblia inasema aliwapenda upeo. Tuachane na maroho ya chuki na vurugu vurugu, hazitatusaidia. Mimi nashangaa leo unakuta mtu ana chuki, watu wana chuki, halafu anatangaza maombi. Tutaingia kwenye maombi. Unaenda kuomba wakati una chuki, hujasamiana na mtu, una akili timamu? Kwani Biblia inasema nini? Anayemchukia ndugu yake. Tuepukane na chuki. Jamani, chuki ni roho kamili, chuki ni pepo, na mwenye chuki hamjui Mungu. Mwenye chuki ni muuaji, mwenye chuki. Ndio maana leo watu wanagombana, wanatafuta kufanyiana mabaya. Naomba kwenye idara hii ya Women of Gospel International usiwepo uadui, isiwepo chuki, bali pendo la Mungu likatawale, pendo la kimungu. Tuthaminiane. Mwenzako ana shida, mthamini. Mwenzako amekushirikisha na shida, muombee. Huwezi kumwombea, usimseme, nyamaza kimya. Amepungukiwa kitu, msaidie. Wakati mwingine Mungu amekubariki, amepungukiwa mavazi, mpe. Amepungukiwa chakula, mpe. Amekushirikisha na uhitaji wa fedha, Mungu amekupa nafasi, mpe. Tupendane kama Kristo alivyotupenda. Wapendwa, chuki hazitasaidia. Chuki zinaleta matengano, chuki zinaleta ufitina, chuki zinaleta watu kutafutana, kufanyiana mabaya. Ya nini? Tumeokoka. Haleluya, haleluya. Zingatia wajibu wako, nafasi yako na kutimiza kazi uliyopewa. Hakikisha unatimiza kazi uliyopewa. Usiingilie nafasi sio yako. Ridhika, eh? Wala usilete mgomo wa kuligomesha kundi. Hesabu 16, andika, utasoma hiyo sura pale tunakuta kina Kora.
Tungekuwa na muda tungesoma kina Kora na wengine wamewekwa juu ya mkutano, walikuwa ni viongozi chini ya Musa, wamewekwa viongozi chini ya Musa. Lakini Hesabu 16 kuanzia mstari wa kwanza utasoma mpaka ule wa 17. Walikuwa ni viongozi chini ya Musa, wamekaa ni viongozi, wanamwambia Musa, hey, wewe Musa, umeona ni jambo dogo, sijui nini, unataka kuwatoboa watu hawa macho, sijui unafanya nini. Musa anapokea maelekezo, analeta, wanakuwa kinyume. Musa anakasirika, anawaambia, enyi wana wa Kora, mnaona ni jambo dogo Mungu kuwapa ukuhani, kuwapa nafasi kuwa wakuu wa mkutano, maana walikuwa ni wakuu wa mkutano, wengine walikuwa wazee wa kanisa katika vitengo mbalimbali, viongozi wa idara nini na kadhalika. Akasema mnaona kwa ni jambo dogo, mnataka na ukuhani nao pia. Musa akakasirika, anamwambia Mungu, usiwasikilize maombi yao, hata sadaka zao usipokee. Lakini nini matokeo? Walimezwa. Nakwambia walimezwa. Kwa hiyo usiingilie nafasi isiyokuwa ya kwako. Maana Mungu huwa anatoa hukumu yeye mwenyewe. Naenda haraka kidogo ili tuelekezane majukumu ya kila mmoja, halafu tuendelee na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa kina Kora hawakuridhika na nafasi zao, walitaka na ukuhani pia. Ilibidi Mungu aingilie kati, akatoa hukumu. Hakuna waliotaabika kuchimba makaburi. Mungu alipasua tu ardhi mwenyewe, mtu anasikia tu ardhi imepasuka, imedidimia chini. Wapendwa, nasema uongozi wa kiroho una gharama zake, una mwenyewe. Kama unalichukichuki, omba, fanya hii kazi kwa ushirikiano, shirikiana na wenzako, shirikiana kwenye ofisi yako. Ninapozungumza hivyo, haina maana nafasi ya kiongozi haipo. Nafasi ya kiongozi ipo. Haleluya, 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 haleluya. Unajua nyakati hizi tunafanya kazi nyakati za wakati wa uharibifu mwingi. Kwa Mungu anatafuta viongozi walio pamoja naye ili aliponye kanisa. Nakwambia tunafanya kazi wakati wa uharibifu na Mungu aliye na roho ya Mungu ili afanye kazi pamoja na yeye kwa ajili ya kuliponya kanisa. Kwa sababu leo watu wengi wanafanya kazi kwa maslahi yao. Akichaguliwa mara moja anahakikisha amefanya mbinu juu chini, ameangusha. Kazi ni ya Bwana, sio ya mwanadamu. Yeye ndio ameitolea uhai wake. Mungu anatafuta walio na roho wake, anatafuta ili aweze kuliponya kanisa. Haleluya. Ndio maana unapokuwa kwenye nafasi, muinue Kristo, tumuinue Mungu, usiinue jina lako, usikae kwa sababu ya kutaka masilahi. Unataka masilahi.
Amina.
Kuna kujibu kwa Mungu. Nimekwambia na huruma na kundi. Leo hii unakuta mtu yuko kwenye uongozi, si ajabu watu wanachoka, labda kuna vitu fulani fulani hajaviweka sawa, hawataki, anapambana mpaka dakika ya mwisho, roho za watu zinaangamia, roho za watu zinakufa huku, roho za watu zinamwacha. Yeye amekomaa, hawezi kuachia kwa sababu yuko kwenye kiti. Lazima uwe na huruma. Leo mtu unakuta hajali kundi, hata ningekuwa ninaumia huku anaburuta tu, anaburuza tu, anaenda. Haya, kuna kinyang'anyiro mbele, kuna kiti cha hukumu mbele, kila mtu atatoa hesabu. Maana kuta watu wanakuwa hawana huruma, roho za watu zinaangamia, hawezi kujiuliza. Biblia inatuambia hivi, siku ya mema ufurahi, lakini siku ya mabaya ufikiri. Hivi kwa nini mimi? Kwa nini? Ndio maana Yesu siku moja anauliza wanafunzi, anawaambia hivi, watu huninena mimi kuwa ni nani? Alitaka ajue anasemwaje. Wakati mwingine ni vizuri kiongozi kutaka kujua watu wanakusemaje.
Wakisema fulani yuko hivi, nenda mbele za Bwana, yuko Mwokozi wetu. Hatujakamilika wenyewe, hatujiokoi wenyewe, tunasarenda kwa Bwana na kutaka msaada. Bwana, ninasema katika hili, Mungu, nina shida katika eneo hili, naomba uliyeniweka nisiwe kwazo la namna yoyote kama Biblia inavyoeleza kwa kila jambo, bali niwe kielelezo, naomba uniponye. Mungu ni wa huruma, anatuwezesha kwa sababu sisi wenyewe kwa akili zetu hatuwezi, lakini kwake Bwana anatutengeneza. Haleluya. Haleluya. Mungu anatafuta walio na roho wa Mungu. Mwanzo 41 andika 38 mpaka 40. Biblia inasema Farao anasema ya kwamba sijaanzia hapo. Najua nilipoanzia. Niko makini kwenye muda sana. Mwanzo 41 38 na 40. Farao anasema tupate wapi watu walio na roho wa Mungu ndani yake? Anatafuta mwenye roho wa Mungu. Ndio maana kiongozi, tujae roho wa Mungu. Tuko nyakati za hatari. Haleluya. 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 Mungu anatafuta viongozi wanawake watakaosimama wanaume kwa wanawake na kuweka hadhi zao, heshima pembeni na kumtafuta Mungu ili kulirudisha kundi katika mstari wa Bwana. Kulirudisha kundi katika mstari wa Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Anatafuta viongozi. Ndio maana wananyanyuliwa kina Esther. Jamani, wanasema Esther alikuwa ni mwanamke kama sisi. Kasoro yake tu yeye alikuwa anaitwa Mrs. Ahasuero. Si ndio? Wewe unaitwa Mrs. nani? Wewe unaitwa mama nani? Maana hata watoto wa Esther hapo hawakutajwa. Lakini alikuwa yeye anajulikana mke wa mfalme, lakini alikuwa mwanamke kama sisi. Alivaa magauni kama sisi, alifunga maremba kama sisi, lakini alisimama kwa nyakati zake mpaka akaandikwa kwenye Biblia. Hebu na sisi tusimame kwenye nyakati zetu, tusababishe ukombozi, tusababishe hali ya hewa iwe nzuri katika nyakati zetu, kwa sababu wewe na mimi ndio kina Esther wa leo. Mwambie mwenzako wewe ni Esther wa leo. Mwambie usijidharau, wewe ni Esther wa leo. Kina Debora wanakwenda vitani. Hakimu mzima, maana Debora alikuwa mwamuzi, hakimu. Anakwenda vitani, hajui hata kushika bastola, hajui hata kuendesha vifaru, hajui hata kutuma mizinga, hajui angepewa mashine gani, hata haelewi mwanamke mama wa watu, lakini akasema nitakwenda. Baraka na silaha za kimwili, Esther na makombora ya kiroho. Huyu anashusha ya kimwili, huyu anashusha makombora ya kiroho, mpaka kuhakikisha wokovu na ukombozi umepatikana. Simama kwa nafasi yako. Silaha tumepewa, vipawa tumepewa, uweza tumepewa, neno tumepewa, Roho Mtakatifu tumepewa, mamlaka tumepewa. Mwanamke ambaye ni askari afukuze majeshi ili mapepo yanayosumbua tuhakikishe tumejitokeza bila kujihurumia, ili Mungu aweze kufanya mambo makubwa. Na inawezekana. Nakwambia inawezekana. Haya. Tunamwona Esther anapewa maelekezo, anafunga, anaomba, pika chakula kizuri, fanya hivi. Zote hizo ni mbinu. Nataka niwaambie wanawake, tukiamka Mungu atatupa mbinu za kushinda vita. Atatupa mbinu na maelekezo ni jinsi gani tuweze kufanya kazi. Kwa hiyo hakujali umalikia, aliweka pembeni umalikia, akaacha pembeni vyakula na mayai, akajifunga kibwebwe, anamwendea mfalme kinyume cha sheria mpaka ananyoshewa fimbo. Na yule mwanaume alikuwa ni jeuri. Ukitaka kujua yule mwanaume alikuwa ni jeuri, muulize Esther. Muulize Vashti. Ukitaka kujua alikuwa korofi yule baba, muulize nani? Vashti.
Na utaratibu gani hili ni baba, hata sielewi. Yaani eti mke wake kwenda mpaka aitwe. Au nilikuwa na makahaba tu huko, maana yake hiyo nayo ni danger nyingine, ni hatari. Inawezekana huko kwenye ofisi yake sijui. Maana hata wakati wanapeleka wale mabinti walikuwa wanaingia jioni, asubuhi wanatoka. Walikuwa wanaenda kufanya nini? Jiulize kimutu uzima. Wanaingia jioni, asubuhi kama amepata kibali, haya. Hajapata kibali, shika zawadi za kuharibiwa, kwenda kwenda. Jioni wanaingizwa, asubuhi wametoka. Alikuwa anafanya mkesha. Kasome Biblia usiniulize. Haleluya. Eti mpaka siku 30. Maana Vashti na yeye alikuwa hajaitwa siku ngapi? 30. Labda alikuwa nina utaratibu wa wenyewe tu ninaujua wenyewe. Kamuiteni. Akapiga mahesabu. Akasema a. Lakini wanatheolojia wanasema alitakiwa, kwa sababu alikuwa ni mrembo sana, alitakiwa aende bila mavazi. Ndio akayapiga mahesabu hayo, ni wanatheolojia wanaeleza huko, aende bila mavazi. Alipopiga mahesabu, ikulu imejaa watu kwenye sherehe, aende kama alivyozaliwa. Mama wa watu yakawa magumu. Akasema yeye hapana, aondolewe umalikia. Linakuja kukumbuka baadaye, mke wangu too late. Ndio anatafuta Esther na yeye siku 30. Na yeye afanyeje sasa? Akaona mwenzake kilimpata, na kama kilimpata, unajua kosa, kutenda kosa mara moja unajirekebisha, lakini mbaya kurudia kosa. Unaona mwenzako hapo alinyolewa, na wewe rekebisha. Hey, wakati amevaa hata aenda uchi, anasema huyu na yeye vipi? Akakumbuka ile mke yule nilimpoteza, na huyu naye kanyosha fimbo. Lakini mwisho wa yote ukombozi ulipatikana. Nataka niruke pamoja kwamba tumezungumzia mahala fulani, lakini ni wakati ambao tunatakiwa tuamke. Kiongozi, inawezekana tulielekeze kundi kwa Bwana, tuwe na ushawishi wa kuwashawishi watu, tuwe wanawake wanaoomboleza. Nimeruka mambo mengi sana, lakini hebu naomba tu nigusie kwa dakika chache wajibu wa kila kiongozi. Mungu anaweka watu katika ofisi wakae pamoja, lakini kila mtu ana nafasi yake na kazi yake. Anawaweka watu kwenye ofisi wakiwa wanne kwenye ofisi, lakini kila mmoja ana nafasi yake. Tuanze na mwenyekiti. Kwanza mwenyekiti unatakiwa kushirikisha, shirikisha unaofanya kazi nao na utake mawazo yao. Unajua wengine wakati wa vikao unaweza kukuta Mungu amekupa watu wa kufanya kazi na wao, yeye anakomaa tu, yeye peke yake peke yake peke yake. Hapana. Shirikisha mwenyekiti huyo. Mungu amekupa watu, kwanza uelewe mwenyekiti amekupa watu wa kuchukua mzigo pamoja na wewe. Naruka tu mambo mengi ili tuelekezane tu machache. Hesabu 11, 16, 17. Musa akawa anafanya kazi peke yake, kundi likawa linadhoofika. Ndio Yethro anamshauri baba mkwe wake kwamba haikosi utadhoofika wewe na hili kundi. Mungu amekupa watu, chagua watu wa kufanya kazi pamoja na wewe, wa kuchukua mzigo pamoja na wewe. Mwenyekiti ni msimamizi na kiongozi mkuu wa idara katika ngazi yake. Ni msimamizi, Hesabu 11, 16, 17, Kutoka 19, 13, 26, Kutoka 19, 13, 26, Hesabu 11, 16, 17, Kutoka 19, 13, 26. Watachukua mzigo pamoja na wewe. Hesabu wamekupa kufanya kazi na wao. Kwa mwenyekiti ni msimamizi na kiongozi mkuu wa idara katika ngazi yake, iwe taifa, kanda na jimbo. Ni msimamizi na kiongozi wa idara. Lakini mwenyekiti pia ni mwenyekiti wa vikao vyote vya kurugenzi katika nafasi yake. Ni mwenyekiti. Niombe tu unisikilize, sijui kama mtapata watu mnaweza kutoa photocopy halafu mkapata, maana nimeenda nalo hata hivyo kwa kukanyaga kanyaga tu hivyo hivyo. Haya, mwenyekiti ni mjumbe wa vikao vya halmashauri na baraza la waangalizi kama ni mkurugenzi mkuu, lakini pia Kwenye ngazi inayohusika kunakuwa na vikao kama ni kanda na majimbo. Kazi ya mwenyekiti kuongoza mikutano. Kazi ya mwenyekiti ni msimamizi wa mipango yote ya idara katika ngazi yake. Ataitisha mikutano ya idara. Hebu sikiliza nizungumze hapo kidogo. Kumekuwa na shida moja. Anaamka katibu bila ridhaa ya mwenyekiti, anaitisha mkutano, anaitisha kikao. Ni makosa. Unanielewa? Eti kwa sababu na yeye ana nafasi anaitisha, hata mwenyekiti hajui. Hapana. Mwenyekiti ataitisha mikutano ya idara, nisikilizeni, kwa kumwagiza katibu waandikie barua, waambie hiki na hiki. Kwa hiyo katibu anayotuma huwa ni maagizo yanayotoka kwa mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti anasimamia utawala. Ndio maana hamjaona hata nimeandikia message. Mlishaona message ya kikazi. Nikikupigia ninakusalimia. Unanielewa mpendwa? Kwa sababu ni wajibu wa katibu. Waandikie barua, tutakuwa na semina, elekezi pamoja na kikao kuendelea kufanya hiki. Katibu fanya hivi na hivi. Hiyo ndiyo kazi ya katibu. Katibu haandiki kwa shauri lake mwenyewe. Sijui kama mnaelewa hilo. Huwa mnaelewa hilo eh? Ni kazi ya katibu, tutaona hapo. Kwa hiyo ataitisha vikao, anamwagiza, sio yeye aondoke kwa sababu ni mwenyekiti aanze kuandika barua. Mungu amempa wa kufanya kazi na wao. Aanze kuandika barua. Unajua kutakuwa na hili na hili, aende kuposti. Hapana. Hapana. Sasa tunaweza kukupigia tunakuuliza, hey jamani, mnaendeleaje huko? Tunawasubiri kwenye kikao, tumeshapata taarifa zetu. Ndio mama tumepata, karibuni sana. Lakini mtendaji alisha. Sasa nisisikie mtu katibu ameamka anaitisha tu kikao, anaendelea na kufanyaje, mwingine ndio anajitambulisha, mimi ndio katibu, wewe ndio nani? Kwani hatukujui kama ni katibu? Si utatambulishwa tu, usubiri. Ataweka saini ya kwanza kwenye kutoa fedha benki. Naamini huko tunapokwenda tutakuwa na akaunti, na sasa mwanze kufungua akaunti. Mwenyekiti atasimamia uhai wa chama kiroho na misingi yake. Kuhakikisha uhai wa chama na misingi yake. Hiyo ni kazi ya mwenyekiti. Sasa hii lugha za kuwa nasema, jamani chama kimekufa. Hivi kilikufa lini? Mimi si ndo mchungaji wa idara hii? Wachungaji si ndio wanasimamia mazishi? Uliniita lini kuja kuzika chama hicho kilichokufa? Uliniita lini nije nisimamie mazishi? Halafu tutangaze na taarifa, tunasikitika kutangaza kifo cha chama cha wanawake wa kanisa fulani kilichotokea tarehe fulani, habari ziwafikie viongozi wote wa majimbo na kanda na mkurugenzi mkuu na ofisi yake, wachungaji na maaskofu na jamaa wote waumini wanapohusika popote pale walipo, na mazishi yatafanyika tarehe fulani wa fulani. Wewe unatangaza kufa tu, hujaniita mchungaji kuja kuzika. Hakuna kauli kama hizo, nazifuta kwa jina la Yesu. Hakuna cha chama kufa, maana Mungu ni Mungu wa walio hai. Lazima vyama viwe hai, lazima vifufuke. Kwa hiyo atasimamia uhai wa chama kiroho na misingi yake. Makamu mkurugenzi atafanya kazi atakazoagizwa na mkurugenzi. Atafanya kazi atakazoagizwa na nani? Na mkurugenzi. Atakaimu kazi zote za mkurugenzi atakapokuwa hayupo. Amesafiri, ameenda mahala fulani, nini, kuna vikao labda na nini, vitu kama hivyo.
Atafanya kazi atakazoagizwa. Naona hapa imejirudia. Atafanya kazi atakazoagizwa na mkurugenzi. Katibu, mengine yako kwenye mwongozo, si ndio jamani? Katibu ataratibu vikao vyote vya kurugenzi. Ndio maana mnapofanya kikao, katibu na kalamu. Jamani makatibu, naomba muwe mnaandika. Makatibu, hebu naomba msimame. Makatibu, kazi yenu ni nini? Kuandika. Unaagizwa na mwenyekiti, tuma message, sadaka zote na kitabu cha kurekodi michango yote na kuweka kumbukumbu, kwa sababu tunakuwa na machangizo mbalimbali ya muda mrefu, ya muda mfupi, ya dharura, yote yawekwe katika maandishi. Hii unajua inasaidia nini? Hata inapofikia wakati wa uchaguzi, hata unapoingia mwingine inakuwa haina shida, lakini pia inawapa kujua mapato na matumizi yenu kwa mwaka huu, mmeendaje? Je, mnapanda au mnashuka? Mnanielewa wapendwa? Kwa kila kitu kirekodiwe. Katibu unaandika vyote. Tulikaa kikao hiki, tulifanya hivi, ajenda hizi, kila kitu. Yaani nikitaka taarifa za chama zipatikane kwa katibu. Amani iwe kwetu. Mungu wa mbingu na nchi atubariki. Bizana, tunataka ikiwezekana tumalize, wanaoweza kuondoka waondoke, wanaolala jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Tusimame tuombe kwa kuwepo kwenu, ila kama hujalipa ada usiondoke nayo. Na wakati huo niombe chombo cha sadaka, maana hii ni ibada. Tukishamaliza kuomba tutatoa sadaka. Amen. Jamani, hizi ni ibada. Hebu jiombee kiongozi mwenzangu katika eneo lako. Ni sumu kubwa na kosa kubwa kiongozi kukata tamaa. Usikate tamaa. Daudi wakati ule ameenda kupigana vita, Mungu amemtumia, ameshinda. Anarudi huku anakuta kamji walikokuwa wanaishi kamechomwa. Na huku mali imechukuliwa, wanawake wamechukuliwa, na wake za Daudi wameenda, na mali walizonazo zimeenda, pamoja na ushindi wote alioupata kule vitani. Walirudi walilia. Biblia inasema mpaka nguvu zikawaishia. Ulishawahi kuona mtu analia mpaka nguvu zinaisha? Yaani wanalia, wanalia, wanalia. Walipolia wamelia, walia wametosha. Watu mpaka wanataka wampige kwa mawe Daudi, lakini akaamka akajitia nguvu katika Bwana. Kiongozi, jifunze kujitia nguvu katika Bwana. Hata kama wanataka kukupiga kwa mawe, Mungu atazuia hayo mawe. Akajitia nguvu, akauliza kwa Bwana, Bwana, tuwafuate au tusiwafuate? Kumbuka hawajala. Hatusomi kwamba walipika wakala, wamelia, wameishiwa nguvu, akasema twendeni. Anajitia nguvu katika Bwana. Walienda na njaa, ndio maana wengine walichoka, wakabaki mahala fulani, wakabaki wachache, wakaenda naye. Mungu atainua watu wakuwa pamoja na sisi ambao watatufanya kutimiza lengo na makusudi ya Bwana. Hawaacha wengine, akaenda nao. Kufika kule wakakuta mtu mtumwa, mtu mmoja aliugua, Mungu akaruhusu homa, kumbe ni mwenyeji anajua kule. Na wewe naye ni apieni kwa Bwana, nipeni chakula. Wanatobikate kidogo twa vitani wamebakiza, wakampa akala, kafufuka. Utatuongoza lakini mniapie. Wakamwapia. Haya, hawakumuua. Akaenda akawaongoza, wakuta wale wanasherehekea sherehe kubwa, wameshinda, wakapigwa. Jitie nguvu katika Bwana, maana vita sio yetu, vita ni ya Bwana. Atapigana vita nasi tutashinda. Nasema hatushindwi, tutashinda kwa sababu Mungu tuliye naye hana historia ya kushindwa wala hatashindwa. Mwambie mwenzako, jitie nguvu katika Bwana, tutashinda. Nakwenda kuwaka moto. Hilo jimbo lako linakwenda kuwa tishio la amani. Hilo kanisa lako linakwenda kuwa moto wa kuotea mbali. Ili mradi uwe na maneno ya neema, usiwe na maneno ya kuua chama, usiwe na maneno ya kuroga. Jaa maneno, hata kama hali ya hewa unaionaje, tutafanya. Jamani, Mungu salionekana mpaka tunakunywa supu kwenye kambi, na mwaka huu tunamwamini itakuwa mara tatu zaidi ya kambi Mwaka jana. Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa.
Na ngomele tulikula. Tulikula ngomele, walibanika nyama.
Nyama mpaka tunakula kwenye kambi nyama zilizobanikwa. Si sifa na utukufu kwa Bwana Yesu. Mungu wetu ni mzuri kweli. Hebu mshike mkono jirani yako, naomba tusogee hapa tuombeane. Nakushukuru Bwana wa majeshi. Asante kwa ajili ya viongozi umetuleta hapa. Asante kwa ajili ya viongozi wa majimbo, kanda, chama cha mahali pamoja. Asante Bwana kwa sababu ya mama wachungaji. Asante kwa ajili ya kazi uliyoiweka ndani yetu. E mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu zote. Baba, naomba mtie nguvu aliyeko kulia kwangu, kushoto kwangu. Naomba watie nguvu wote, tutie nguvu wote. Tuko hapa Yesu, kaleta uamsho katika chama cha mahali pamoja, katika kanda, katika majimbo,